Sijui dola 500,000, alafu inakuja kwenye msimu wa mashindano mnaendekeza tena vitendo vya shirki kuliko mpira wenyewe. Mkifungwa kimpira mkubali mmefungwa. Nyinyi mnajua mmefungwa kwa shirki.
Ila niliwahi kusikia.
Sajilini waganga sasa.
Hivi mimi ninachojiuliza kwenye hiyo kuandika mapato na matumizi, hilo fungu huwa wanaliandikaje?
Wana kisingizio pale kwenye mambo ya ushirikina pale wanaandika dua. Mabano, dua. Hamna dua yoyote
Lakini mimi naomba
Au mengineyo.
pale.
niwatetee viongozi.
Hamna dua yoyote pale.
Mimi naomba niwatetee viongozi.
Kwenye kipi? Kwenye kipi?
Tunakuheshimu Irene.
Ndio nataka nizungumze sasa.
Kwenye kipi?
Basi kama utuheshimu sisi, heshimu vazi ulilovaa.
Ndio basi naomba nizungumze kwa kile ambacho nakifahamu.
Basi heshimu hata mike basi. Kwamba
Sasa basi siwatetei mtu. Nazungumza kwa kile ambacho nakifahamu.
maelezo yako yatachagua tuone unatetea au una nani au.
Tutajua unaelekea wapi, Twende.
Aha.
Nilisema mwanzoni kabisa kila mtu anitumie email.
Usije ukafikiri kwamba tutakuacha uendelee kujimaliza hapo kama tona.
Eti kwa sababu ni maoni yako.
Aya, sawa. Mimi nataka niseme jambo. Kuna wakati niliwahi kuuliza kwa sababu sikupendezwa na hivi vitu binafsi.
Aha.
Sikupendezwa. Nikauliza kwa nini yani mnafanya mambo kama haya afu yani inakuwa too much. Yani inakuwa too much. Kuna nikauliza tu akaniambia yani sometimes hawa wale wanachama especially wakongwe wa hizi timu wanakuambia hivi ndio timu yetu inapaswa kuwa.
Wazee wa timu. Ilivyo.
Si unanielewa? Na usipofanya ikatokea matokeo yamekuja against. Hata kama sometimes I believe hata wale ambao yani viongozi wa juu hawapendi hayo mambo. I believe. Lakini sasa ukifanya matokeo yakawa ndivyo sivyo. Usipofanya, I mean, usipowasikiliza matokeo yakawa ndivyo sivyo. Wao wanasema wewe ndio chanzo. Hukuwasikiliza, umehujumu
Sasa
Hamna utetezi hapa
timu yao,
Irene,
ili.
uondoke.
ngoja tufanye kitu kimoja. Unajua vijana hawa wazee hawa.
Sasa hapa shida, yani shida tunaikatilia wapi?
So hawa wazee mimi ndo naongea nao sasa hivi, hawa wazee wa Yanga na Simba hao. Waache hizo porojo zao hizo. Na wala wasitafute kula kwenye hizi timu kwa kusingizia mambo hayo. Haya tangu wameyafanya hayo mambo, mbona hizo timu hazijawahi kuwa na maendeleo yoyote?
Tena nikupe mfano, nchi fulani nilienda.
Mimi naamini.
Hiyo nchi iko hapa hapa. Yaani ni nchi hii hii lakini ni nchi fulani.
Mkoa.
Ehe. Na nahitaji kama nchi, yani mambo yashakuwa mengi.
Anasema tumba ili tukuelewe.
Ehe. Basi bwana, nilivyoenda kule kwa kuna mechi, kuna mmoja wa maafisa wa hiyo nchi fulani akawa anapigiwa simu, karibia simu hata sijui nikwambie ngapi, message karibia 300 za watu tofauti tofauti. Anaambiwa wewe umekuja kwenye mkoa hujatusikiliza, unajua
Labda mimi nikwambie kitu.
unaelewa sijui. Sasa hiyo kitu inabidi kwanza ianze kukatwa, na hizi timu shida ni za wanachama.
Irene. Irene.
Walienda hawa Kongo hawaupete.
Sasa hapo ndo athari.
Kongo waliendaga World Cup hao.
74.
Kongo walienda huko wakatafuta waganga magwiji wale. Magwiji waganga.
Na tuliona kwenye ndege ameshindwa kwenda huyu jamaa huyu ambaye alikuwa yuko AFCON kule.
Magwiji.
Huyu alishindwa unajua kwenda. Yaani yeye alikosa visa.
Lumumba Junior. Lumumba wa Koki.
Sasa
Ehe, alikosa visa, lakini vile vibabu vimepata visa.
vimeenda. Sasa viliendaga hivyo vibabu vilikusanywa, kukawa kuna ndege ya timu, alafu kukawa kuna ndege ya waganga tu.
How? Hata juzi hapa vimeenda.
Kongo walienda kule wakachukua chuma 9, walipigwa chuma 9.
Sasa nikwambie kitu.
Ndio walipoona kumbe hivi vitu havifanyi,
Juzi wa nini kwamba wenye michuano ya kimataifa huko, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
hauonekani.
Vinavuka maji.
Sasa wachofanya timu ndogo kabisa yani kwenye hiyo ligi ya nchi fulani ilishirikigi.
Basi. PSG ya dakika za mwisho.
Sasa bwana walivyofanya hivyo sijui walichelewa. Sasa kwenye yale mambo yao wakaweka na pilipili.
Wali roast.
Wale watu wamekuja wasianze kuwashwa.
Walitaka kuweka nani virogo makange.
Ndugu yangu, watu waliwashwa.
Makange ya uganga.
Hiyo uwanja wa nchi fulani, afu uwanja mwenyewe ulikuwa peke yake kipindi hicho. Ulikuwa peke yake ni kwenye taifa hilo.
Basi.
Ndugu yangu, wale wageni waliwashwa. Kuna nini huko?
Basi nishakuelewa.
Tuko pale waandishi tunashangaa tu, mikono tumeweka kichwani. Yaani mechi ilikuja kuchezeka baadaye, ilichelewa na mambo mengine yakawa loose na tukaibika.
Sasa hapo mwanangu jamaa walikuwa wana roast vitu.
Sasa haya mambo bwana, tumalizie hapa ya nje ya uwanja.
Wanaweka makange.
Tunaingia kwenye ndani ya uwanja. Dakika 90 za mchezo uliopita wa dabi ya Kariakoo zilimalizika kwa 0-0. Na baada ya pale kila mtu akaja na maamuzi yake, ikiwemo hata bodi ya ligi, kamati ya saa 72. Kama tunakumbuka tuko sawa kabisa hapa ndani ya kipindi.
Kamlima Mpanga.
Ehe, waamuzi walikula vichwa, waliliwa vichwa tunasema.
Walifungiwa hapo.
Miezi 6, mwingine miezi 3. Mmoja alikuwa amesababisha kwamba offside ilikuwa offside, mwingine goli lilikuwa goli akasema sio goli ni offside na mambo kama hayo.
Goal. Offside.
Kwenye dabi hii sasa tuanze na waamuzi watakaochezesha hii dabi. Unasikiliza nafikiri kipindi.
Hawana pressure.
Uzuri huku kwenye muungano hamna kufungiwa.
Afu sasa uzuri
Ehe, na ndo tunaanzia hapo ulipozungumza.
nilichofurahi hakuna pressure kwa waamuzi, kwa sababu hata mchezo wa Yanga na Azam ama ule wa Simba na Mlandege ungetegemea kuwe na mambo mengi. Jana nimemwona anachezesha Isiaka Mwalile. Afa alikuwa very comfortable.
Tunaenda kwenye dabi. Huku hakuna kufungiwa. Huku hakuna nini. Kuanzia waamuzi wasikubali hizi timu zikawapa pressure kwenye mechi moja ambayo inatazamwa na mamilioni ya watu.
Na bado haijasemwa kama kutakuwa na jela.
Kwenye mechi moja ambayo pia ina justify kiwango cha mwamuzi. Nimeshaona waamuzi wengi sana ambao wamefungiwa kimya kimya. Kuna wengine hawafungiwagi hadharani.
Du.
Wanafungiwa kimya kimya. Na ni tetesi tunazisikia kwamba huyu fulani kafungiwa
Onyesha mpira kama onyesha mpira.
kazi ngumu
No, hatuwezi kuonyesha mpira yani kama
kwa sababu ya hivi.
Gogoli.
Waamuzi wa simu za
yani neno linanishinda kulisema.
Bas kauka.
leo mpaka Jumaa ngapi pale? Waamuzi wafanye nini hasa kwenye wakiwa wanasikiliza kipindi?
Kwanza waamuzi waliopo Zanzibar huko, yani waliokuwepo kwenye mashindano, wachezeshe hao hao, wasisafirishe mwamuzi kutoka bara aliyokupeleka kule. Mwamuzi wanaochezesha mashindano toka mwanzo wachague miongoni mwao ndo wachezeshe.
Kina Nasri Msomali si wapo kuna?
Na mimi binafsi mwamuzi wakati natamani angekuwa ambaye alikuwa kamisa jana, mwamuzi mmoja hivi wa Zanzibar mrefu kidogo hivi, jina lake simfahamu, itafikiri na huyo kijana kijana yeye.
Nasri Msomali. Sana ana kichwa fulani. Nasri Msomali.
Yule nafikiri ndo anafaa kwenye ile mechi, lakini uhalisia ni kwamba labda kwa Zanzibar, ila kwa waamuzi waliopo kule kama kina Isaka Mwalile hao, ni kweli hakuna kufungiwa kule, ila ukifanya kule mistake maidia huku watakulima kama kawaida.
Si ndo nasema kimya kimya?
Ndo nachomaanisha, ni kweli ile mechi hakuna kufungiwa, ila mtu anaweza refa wa bara akichezesha ile mechi kule na ikatokea amefanya blunder huku lazima wamle kichwa kimya kimya.
Si ndo namna kichwa kimya kimya?
Unajua umemtaja Nasri Msomali.
Tushaona. Kwa hiyo waamuzi pia wasipokee simu.
Kabisa.
Simu wapokeza nani?
Si ndo nasemea simu za viongozi, kwani simu zinakuwa za nani bwana?
Nafikiri kupokea simu whatever ni utaratibu wake, lakini kutii maelekezo ambayo anapewa ama maagizo, wao waende wakasimame haki.
Wafanye kazi yao by the way.
Umemtaja mwamuzi Nasri Msomali, mwamuzi bora visiwani Zanzibar, ambaye amekuwa akitumika mpaka kwenye baadhi ya michuano ya CAF. Nilimuona kuna mechi moja nilimuona yeye na kina Arajiga and so whatever.
Kwa Rwanda
Yes, walienda kuchezesha moja kati ya mechi bora sana.
hizi mechi za FIFA series hizi.
Yeah.
Yes, FIFA Series, yes, alikuwepo kule. Mwamuzi ambaye unaweza kusema tangu kuondoka kwa Makame, mzee Makame pale visiwani Zanzibar, yeye ndo akashika hatamu ya uamuzi pale visiwani Zanzibar.
Alichezesha mechi ya mwaka 2021 ya Yanga na Simba ya fainali ya Kombe la Mapinduzi, ile penalti ya ushindi anapiga Saido Ntibazonkiza.
Yes. Yes.
Mwamuzi wakati alikuwa jamaa huyo.
Yes, lakini pia amechezesha hata huko bara, kuna mechi alikuja kuchezesha. Nafikiri ilikuwa uwanja wa Azam Complex kama nakumbuka vyema. Nafikiri kuna mechi alichezesha hapa katikati. Ilikuwa na performance bora sana. Ni mwamuzi ambaye amenyoka na hana mambo mengi. Miongoni mwa vitu ambavyo mimi navipenda kwake, ni ngumu sana yeye kumkuta kwenye yale matukio ambayo ya kudeka tuseme. Mara nyingi anachukua pale ambapo inastahiki kuweza kuamua. Muda mwingi anaacha mpira uchezwe kwenye flow yake, na nadhani anaweza kamudu vizuri sana pambano hili. Binafsi simpigii tu chapuo, lakini uwezo wake umejieleza kwa muda mrefu na amekuwa na performance isiyo na mashaka. Kwa waamuzi sina changamoto sana na hilo, na nadhani hawapati pressure kubwa sana kama hizi mechi za ligi, kwa sababu kupoteza ubingwa hapa kwa Simba na Yanga is not a big deal.
Tumsikie.
Lakini kwenye ligi hapa si kuna gap ya siku 5 tu kutoka tarehe 29 mpaka tarehe 3, utakuja kuona moto.
Ahmed alikuwa hapa.
Tumsikie kwanza, alafu tutakuja kuangalia nani ana nafasi zaidi ya kupata. Baada ya Yanga kufuzu, kauli kabaki moja, nini kitaamuliwa na Simba Sport kwenye mechi dhidi ya Mlandege? Sasa Ahmed Ally kwanza amekuja kulijibia hilo yeye mwenyewe kwamba kukimbia kimbia, hii ni timu ya mpira, inacheza mpira na ipo hapa kuhakikisha kwamba kile ambacho kitaamuliwa uwanjani ndio kinaenda kwenye mchezo wa fainali. Jana matukio yaliyomalizika ni Simba kupata ushindi kutinga katika hatua ya fainali. Upande wa pili yuko hapa Israel Patrick Mwenda, naye anazungumza kuelekea dabi ya Kariakoo, mchezo wa fainali kati yao na Simba kwenye Muungano Cup.
Sisi ndo watetezi, kwa hiyo lazima tutetee, na namna ya kutetea ubingwa ni maana yake kuperform vizuri na kushinda mechi ambayo inakuja mbele yetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari na kwa plan za mwalimu tutaona namna ya kufanya ili tuweze kupata ushindi na tuweze kutetea ubingwa wetu. Ukishafika finali yoyote anayekuja nakutana naye, haina haja ya kuchagua kwa sababu tushaingiza mguu mmoja. Kwa hiyo haina haja ya kuchagua mtu yoyote. Alafu finali ni finali, haimaanishi kwamba unacheza na timu ndogo au timu kubwa. Yoyote aje, yoyote aje.
Watu wanamtaka yoyote aje. Sasa sio yoyote, mimi najua moyoni mwao.
Tuambie moyoni mwao.
Nahisi
Endelea.
kuna mtu anataka kukutana na mwenzake kweli?
Kwa
Kwa fikra zetu.
mimi nimeona wanataka kukutana.
Kweli?
Mimi nimeona mechi walikuwa wanaitaka. Kwa mfano Yanga nilimsikiliza kocha wao baada ya mechi ya Azam, alikuwa determinant kweli, anataka kushinda kombe. Nimemsikiliza Steve Barker naye, kwa nilivyomsikia naye kweli mechi alikuwa anaitaka. Na mimi kuna kitu nimekipenda safari hii kwa Yanga na Simba.
Okay.
Mimi ninapenda sana kwa kusema ukweli, kuna kitu wamenifurahisha walivyochukulia uzito hizi mechi.
Yeah.
Niliona mechi ya Azam na Yanga, Steve Barker alikuwa majukwani, alikuwa anafuatilia mchezo.
Yes.
Sasa alikuwa anajua probably hapa ninakutana naye yoyote ni timu nzuri, lazima nije nayo kwenye maandalizi kutokea mwanzo. Kwa hiyo kaenda kwenye mechi ya Yanga na Azam kuitazama ile mechi, kwa sababu alikuwa anajua yoyote kati ya wale anayepita ni timu ambayo inaweza kumnyima usingizi kwenye kushinda fainali. Jana kwenye mechi ya Simba nimemwona Abdi Bin Mwalin, nimemwona Mabedi, nimeona na wasaidizi wengine.
Matthew Silva.
Ile
Hata mechi ya Simba iliyopita pia baadhi ya makocha wasaidizi wa Yanga walikuwepo uwanjani.
mimi ile imenivutia kwa sababu unaona watu wanachukulia vitu kwa uzito. Yaani hata Yanga wenyewe wanajua maandalizi hata hiyo mechi ya tarehe 3 yanaanza kwenye mechi yao hii.
Yes.
Kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye atacheza Jumatano ndo atacheza vile vile Jumapili, haiwezekani. Lazima kuwe kuna dynamism timu inavyoandaliwa, approach ya mechi ya, na hapo ndo watu watajifunza mpira vizuri. Wataona timu zitakavyocheza Jumatano na Jumapili kuna utofauti kwenye mbinu na ufundi watakaokuja nao makocha. Kwa mimi nimependa Yanga na Simba kwa namna ambavyo wamechukulia kwa uzito hizi mechi. Kuanzia mechi za mwanzo kwa kocha wa Simba kumuona kwenye mechi ya Yanga na Azam mwenyewe, sio wasaidizi, mwenyewe ameenda.
Yeah.
Maana yake hakutaka kupata third party kwenye mtu anayekuja kumpa information. Kataka mwenyewe akitafsiri anachokiona.
Yeah.
Na uzuri wa Yanga na Azam walimpa hiyo mechi. Yanga walicheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Azam akatake over mchezo.
Yeah.
Mechi yake yeye Yanga amepeleka watu wanne pale. Tafsiri yangu ya haraka haraka najua tu kila mmoja katika wale wanne kulikuwa kuna mgawanyo wa majukumu, au watu watano.
Watano. Watano.
Kulikuwa kuna mgawanyo wa majukumu, bwana wewe utafanya hiki, wewe utaangalia hapa, utaangalia hapa. Ile inakuonyesha ni serious kiasi gani Yanga na Simba kwenye maeneo ya ufundi wamechukulia mchezo kwa uzito. Wale makocha wote wa Yanga na Simba wangeweza wakawa hotelini wangeangalia mechi, lakini wao wanavyoangalia mechi ni tofauti na sisi.
Yeah. Yes.
Sisi leo tukiangalia mechi na wale makocha kuna vitu wao wanaviona sisi hatuvioni. Especially ukiangalia mechi live tofauti na kwenye television. Kwenye television kocha unaweza ukamwangalia anaonyeshwa mara chache tu, labda akaweka pose yani ambalo wameona ili linatufaa kwenye picha wanamchukua.
You are very right.
Lakini kocha wa Yanga au Simba anapokuwa uwanjani anaangalia mechi ya wenzake, kuna jicho la kiufundi analiangalia mwenzake anapofanya maamuzi, namna anavyoelekeza, reaction zake zikoje.
Reaction yake.
Pale kuna vitu vingi anaviketch kwa haraka kwamba okay, kumbe huyu mwalimu akiwaga amebanwa hapa huwa ana ishara fulani anaitoa, wachezaji wake wanaelewa wanatakiwa kubadilika kufanya hivyo.
Namna wachezaji wanavyofanya transition na kadhalika.
Kwa mimi kwangu nimependa sana makocha wa Yanga na Simba kwenye hili wamenikosha, Namna ambavyo wametupeleka mbali sasa hivi kwenye professionalism kimpira. Haya mambo zamani ilikuwa kuyaona ni nadra. Mara nyingi tulikuwa kwenye mechi kama hizi unamwona kocha wa timu ya taifa ndo anaenda kutazama hizi mechi, lakini leo hii nawaona makocha wa Yanga na Simba, kwangu mimi limeniimpress hilo jambo.
Nafikiri kuna wakati tulikuwa na Nasreddine Nabi karibu kila mechi mpaka watu wakawa wanasema huyu baba ni Simba ni kila mechi ya
Upo sahihi, tuna move.
Mpaka za timu ya taifa alikuwa anaenda yule jamaa.
Simba. Yes, kila mechi alikuwepo uwanjani.
Na ndio siri yake ya ushindi nafikiri huwa inaanzia pale.
Aya, hakuna uchawi.
Yes, kwa sababu
Mimi nimeona hata Ulaya ndo wanavyofanya wenzetu.
wakati mwingine kuna mechi fulani nilikuwa natazama ya Everton na walikuwa wanacheza na Newcastle, nikamwona mwalimu Marco Silva wa Fulham ameenda kutazama ile mechi, sio kwa sababu alikuwa kocha wa Everton, kwa sababu mechi iliyofuata alikuwa akicheza dhidi ya timu mojawapo. Kitu kizuri kuhusu mwalimu akiwa anatazama mechi uwanjani, interpretation inaanza kuanzia kwenye warm up. Kila kitu ninachokifanya kuna details anazipata. Nitakupa mfano mechi iliyopita ya Simba na Yanga pale visiwani Zanzibar, wakati wote wa warm up mimi nilivyokuwa namtazama nilimwona kocha msaidizi wa Simba muda wote alikuwa anatazama warm up ya Yanga, hakuwa anatazama kabisa warm up ya timu yake. Na kweli ukiangalia reaction ya mchezo kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, Simba alikuwa anazidi kuwa imara kuliko Young Africans. Nafikiri kuna utofauti ambao watakuwa wameuchukua.
Tunamalizia hapa na Tanlink ambao wako hapa na sisi kwenye bao la asubuhi hivi sasa. Wana kambi ya matibabu ambayo tayari siku ya leo imeanza rasmi, na kama una matatizo basi hawa ni wa kuhusika nao ama kuzungumza nao moja kwa moja, ili tunapokuja kutazama dabi zote mbili tuwe tuna afya.